Tulishauweka wa kuhakikisha kwamba wakulima wanasajiliwa kwenye maeneo ambao wanafanya hizo shughuli za kilimo ili kuthibitisha kwamba wao ni wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakupa mfano mmoja. Sasa hivi wafanyabiashara wengi wanasafirisha mazao yao kupitia pikipiki. Mfanyabiashara yuko tayari akodi pikipiki 50, pikipiki 60 ziende mara moja shambani zikafunge huo mpunga gunia 60 na zipakie zilete mjini. Kwa hiyo sasa ukiachia hiyo kwamba pikipiki huyu ana msamaha, wafanyabiashara ni wajanja sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatumia hizo njia na itatuletea shida kabisa kwenye kupata kukusanya mapato. Tunakubali, lakini huko utaratibu kupitia madaftari ya wakulima kwenye maeneo ambayo wao wakulima wanayalima, na tumekuwa tukiwasisitiza wakulima waende wakajisajili kwenye madaftari ya wakulima, alafu kipindi wanaondoa mazao yao, akitokea mtu ambaye anawazuia, kwa sababu kule lazima waandikiwe barua ya kuthibitisha kwamba huyu mkulima ni mkulima wa Mwamkulu na anaondoa mazao yake kutoka shambani kupeleka nyumbani kwake. Na utaratibu uko wazi kwamba hata akifika getini akionyesha ile barua, mtu wa getini anamruhusu, anaendelea na utaratibu ndio uko hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara ni wajanja, ni wajanja. Anaweza akatoa kila siku tani moja kwa kuwa tu utaratibu umesema ni tani moja. Haya, akifanya kwa mwezi mmoja ni tani ngapi? Tani 30. Halmashauri tutakosa mapato. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee na yale maelekezo ambayo serikali wenyewe ambao walishatoa ya kuhakikisha wale wakulima wanajisajili na wanapata barua za uthibitisho kutoka kwenye serikali za maeneo ambayo wanayolima na kuingiza mazao mjini. Sidhani kama itakuwa na changamoto.
Maagizo ya rais mimi ninavyojua hayapaswi kujadiliwa wala kuna kikao chochote. Kuna hili swala tunamdhalilisha rais, sijui mnalionaje nyie kama baraza. Nimeona ni sera hapa wazi. Makamu wa rais alipita hapa akaagiza ushuru ule tunatoza kwenye mageti. Aliagiza ni tani ngapi? 10. Halmashauri tunataka nini? Ushuru, lakini kuna gunia moja moja lile linalopitishwa na watu. Na rais juzi amesema tena, makamu wa rais alisema na waziri mkuu alisema. Sasa inayoendelea magetini kule si mazuri sana. Wale mlioweka kwenye mageti, anamwambia mtu alibeba karanga. Hayo ni masuala ya kisiasa ya kwenye majukwaa. Hayapendezi. Tunamdhalilisha rais na waandamizi wake. Mimi niombe watu wa vyombo vya serikali mko humu ndani. Rais akiagiza nadhani ni sheria ninavyojua mimi. Na kuna kikao kinaweza kuona. Walau tuangalie ile gunia moja moja. Basi ngoja rais alisema pale kuna wengine wanatumia mwanya wa kupitisha moja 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 na kwenda. Lakini kuna wale wanakuja mara moja. Hebu tuangalie. Mtaona kitu gani cha kufanya. Ilikuwa ni hayo. La mwisho, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi, kulikuwa issue moja pale MPANDA HOTEL ya zile taka pale, wale wanaokoboa karanga. Mliagiza wafunge mashine, wakaja wakalalamika, tukakutana mimi na wewe na mkurugenzi na jopo lenu, tukakubaliana kwamba taka zile watazisafisha ndani ya wiki moja. Sasa cha ajabu, taka zile zimebaki pale, karanga zimekwisha na hawataki kuzoa. Niwaombe, chukueni hatua sasa, tuone watakimbilia wapi. Chukueni hatua sasa, kwa sababu waliomba kwa nia njema. Nikatoka huko nilikotoka na kamati yangu, nikawaita hawa, tukakubaliana. So baneni watu wenye mashine wale waondoe taka kwa nguvu sasa. Hatuwezi kuendelea na hali ile. Inapobidi kuwasaidia tuwasaidie, lakini kwa sasa hapana.